Umepotea, nabaki moyo wangu unasonona. Hivi lini mami utarejea? Nimemisi ucheshi wako, fikra nyingi kichwani, kila nikikumbuka mwili unazima taa, mwenzako nipo hoi, yani tabani baby.
Mama, usilie.
Niache nilie mwanangu. Mama sielewi chochote. Tutaenda wapi mji wenyewe wa watu huu? Sielewi mama yako, sielewi chochote.
Mama, asa mtu ana Mungu.
Ina maana bado hamjaondoka tu? Yaani nimetoka mpaka nimerudi, bado mupo tu hapa.
Tutaenda wapi? Hali ya kuwa hata nauli yenyewe hatuna.
Ah.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Ah. Shida nauli tu eh? Shika. Shika! Sasa nisikilize. Kuanzia leo hapa nyumbani kwangu sitaki hata kuwaona. Una miezi 4 hata kukuona na tema mate hapa sije kukuona. Eh? Na leo mtoto alikuwa hata babake mimi simjui. Wewe unashindwa kunizalia wa kwangu. Sasa nisikilize. Kuanzia leo hata ukinikuta njiani usiniulize, na katika moyo wako futa kabisa kama ulikuwa na mwanaume anaitwa Kisu. Toka nenda.
Na kupodoa mwanangu, nataka upendeze, ung'are kama mie mama yako. So unajua tena upendeze. Unajua mwanangu, wewe ni mzuri sana, na nikikuweka sawa kama hivi, nafikiri utapendeza zaidi ya hapo. Sijakosea kukuzaa mwanangu. Hey, wow.
Daddy.
Wow.
Umependeza?
Yeah, umependeza sana mwanangu. Wewe ni mzuri eh?
Ndio baba.
Mwanangu.
Mke wangu, kitu gani unafanya kwa mtoto wangu? Muda ambao unapoteza sasa hivi kuweza kufanya jambo kama lile. Laiti kama ungekuwa umeshika kitabu ama daftari na kuweza kumfundisha mtoto, basi ingekuwa ni vizuri zaidi kuliko kitu ambacho unakifanya pale. Unahisi ni sahihi?
Mme wangu, hii ni weekend. Tunapendeza na sie tuonekane.
Weekend eh? Nisikilize mwanamke. Sihitaji uswahili wote katika nyumba yangu. Halafu mtoto wangu nahitaji aweze kusoma. Sio vitu ambavyo unamfanyia pale. Sawa eh? Sihitaji vitu kama hivyo. Hebu jaribu kuwa na akili basi. Najua ni mtu mwenye elimu zako, lakini unafanya vitu vya kipuzi kama vile. Hebu jaribu kubadilika mke wangu. Sawa eh?
Sawa mme wangu, nimekuelewa.
Basi sawa. Nadhani muda umezidi kwenda sasa hivi. Basi wacha niwahi kazini.
Mme wangu.
Naam.
Samahani. Naomba unisamehe kwa hayo yote ambayo yametokea. Na kuahidi hatajirudia tena. Halafu mume wangu, vipi kuhusu yule msichana wa kazi ambaye ulinipromise kuwa atakuja kunisaidia peleka za hapa nyumbani?
Oh.
Mke wangu, kwanza nishukuru kwa kuweza kujua jambo hili na kuweza kujishusha na kujua kwamba umefanya makosa. Lakini pia kichwa changu kina vitu vingi sana. Na kuna wakati unakuta kazi zinanibana. Kwa hiyo natumai jambo lako nitalifanyia kazi. Na pia nitaweza kumleta hapa. Sawa eh?
Sawa.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Okay. Nino?
Naam baba.
Bye.
Sawa.
Ah, baadaye. Haya kwa mke wangu.
Haya, baadaye. Kazi njema.
Haya.
Twende. Unaangalia nini kwenye nyumba za watu mwanangu? Habari yako dada?
Nzuri, kwema.
Kwema.
Shikamoo.
Marhaba.
Samahani dadangu. Mimi nina shida, naomba unisaidie hifadhi. Ikiwezekana na kazi kabisa. Maana na mazingira magumu.
Kazi? Hivi kwani nyinyi mnatokea wapi?
Sisi tunatokea mitaa ya hapo kati. Ila tu kuna matatizo kidogo. Tafadhali dadangu, nakuomba sana nisaidie.
Ndugu yangu, hapa kazi itakuwa ngumu kwa sababu mimi nipo na mwanangu huyo hapo nyumbani. Na hichi kibiashara changu ndio kwanza kina muda mchache tangia nianze. Kwa hiyo kimshahara itakuwa ngumu kukulipa.
Samahani dadangu. Nisaidie. Mimi ninachoomba nipate hifadhi tu pamoja na riziki. Muone huruma mwanangu.
Sawa, kama umekubali hivyo. Nash.
Naam mama.
Wachukue wageni, wapeleke nyumbani, waende wakajiandae, wakoge, baadaye utarudi nao hapa.
Sawa. Asante sana dadangu, nashukuru.
Karibuni, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Shikamoo.
Shikamoo. Za saizi?
Nzuri, za kwako?
Salama.
Vipi, ni wakina nani hao?
Ni wageni wetu, mama kaniagiza niwalete.
Hivi mama yako ana akili timamu kweli? Anakutumaje kuwaleta wageni bila ridhaa yangu? Eh? Anajua ni jinsi gani nilivyokuwa na uchungu na hii nyumba?
Samahani dadangu. Sisi hapa ni wageni. Na mgeni hatakiwi kupokelewa na maneno hayo.
Kwa hiyo unataka nikujibuje?
Samahani.
Sikiliza wewe. Mwambie mama yako ili jambo sijapendezwa nalo. Sawa?
Chukulieni kawaida tu ndo alivyo.
Haya, sawa, hamna shida.
Mbona leo umechelewa?
Unajua tena majukumu ya nyumbani. Kwa hiyo kidogo familia lazima kabla hujaondoka uweze kuweka mambo sawa. Jambo ambalo nimeleta ni kuhusiana na mfanyakazi yule wa ndani ambaye nilikueleza.
Kiukweli mpaka sasa hivi nipo katika jitihada za kutafutia huyo mtu.
Basi sawa, ninamhitaji kwa hali na mali, na pia kuhusiana na mshahara basi aondoe shaka. Nitamlipa hata 150,000.
Sawa. Ila kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho Dazeni?
Lakini bora basi. Nitakuja kukuambia siku nyingine.
Kuwa free kama kuna jambo lolote ama ni pesa.
Kwanza nahitaji nikifanyie kazi, baadaye nitakutafuta.
Basi sawa, hakuna shaka. Nikutakie kazi njema.
Basi sawa, na kwako pia.
Haya sawa.
Ndimu. Kitunguu saumu. Na tango. Naomba mawili. Ndizi.
Habari yako dada?
Salama, za kwako?
Safi. Wewe mwenyeji hapa?
Ndio, nimezaliwa hapa.
Sawa. Samahani kidogo, naweza kuongea nawe?
Ndio.
Kuna mtu namtafuta. Sijui hawa ulishawahi kuwaona mtaa huu?
Hapana. Sijawahi kuona popote. Ila unaweza ukaniachia mawasiliano kama ninaweza nikaona popote nikujulishe.
Sawa. Sio vibaya. Sio vibaya kunipa namba yako ya simu. Hii hapa utanipigia. Rebecca. Hebu nipe 30,000.
Hii dada yangu itakusaidia kwa matumizi ya sasa.
Asante sana.
Ila usikose kunitafuta, maana nina shida nao wa muhimu sana, na ukiwapata tu ama ukiwaona, basi nipigie simu na donge nono nitakuahidi kwako. Sawa?
Sawa.
Bei gani?
1000. Samahani, naomba nikuulize kitu kakaangu.
Bila shaka unaweza ukaniuliza.
Hivi mfano mdada ambaye ni mzuri sana, alafu kimwangalia hana shida, anaweza kufukuzwa na mwanaume?
Inawezekana mwanamke unaweza ukamwona nje ni mzuri, lakini ndani tabia zake ikawa sio mzuri, ndio sababu ikafikia akafukuzwa. Na kwa nini ukaniuliza swali hili?
Kwa sababu asubuhi ya salama kwema.
Kwema, samani. Naweza kupata chochote?
Yaani vitu vyote vimeisha hapa.
Du, sijui hata unanisaidia maana na njaa hatari.
Hello?
Kisu, habari?
Safi.
Nahitaji tuonane.
Sawa bosi Abi.
Sawa, karibu.
Dada samani. Unamfahamu kaka?
Hapana, simfahamu, ila tu ni mteja wangu mara kwa
Nikifumba macho nakuona wewe, ila nikifumbua umepotea, nabaki moyo wangu unasonona. Hivi lini mami utarejea? Nimemisi ucheshi wako, fikra nyingi kichwani, kila nikikumbuka mwili unazima taa, mwenzako nipo hoi, yani tabani baby. Nimemisi ucheshi wako, fikra nyingi kichwani, kila nikikumbuka mwili unazima taa, mwenzako nipo hoi, yani tabani.